Gachagua ni ile tu rais ako, yeye ndio ako debe. Lakini hata nikiwachiwa Gachagua hawezi nishinda. Hawezi, hawezi, hawezi nishinda. Hawezi. Hata tunajua tulikuwa na yeye cabinet. Tukiwa kwa mkutano hakuwa anaelewa chochote. Hakuna. Sasa niliposema siku ile hakuwa anaelewa kuhusu kulima, hajui mambo ya development, hajui chochote, mlifikiria nilikuwa nadanganya. Kwa hii mwaka moja amezunguka Kenya akiomba kura. Huyo mtu mmeona yeye kweli? Mmeona huyo mtu hako na sera hata moja? Hata mtu mwenye anafuata Gachagua bahati mbaya sana, sijui anafikiria aje. Alafu hii wengine hawa asijui Linda nini, sijui nini. Unajua hawa wana program, wanangojea mdosi yao wapange hawa, na mdosi yao alienda retire. So niliona leo wamesanya hawa pamoja. Sasa kila wakati akikutana na mmoja anasema ni Kalonzo. Kalonzo anafurahi, anakikutana na Sifuna anamwambia ni yeye. Akikutana na Matiang'i anasema ni wewe sasa kabisa. Akikutana na Natembeya anasema ni wewe. Kwanza alidanganya Natembeya. Natembeya akatuambia hapa atakuwa rais. Siku hizi Natembeya ni youth winger ya Sifuna, na alituambia siku ile atataka kuwa rais. Sasa saa hii yeye amekwama, amedanganya huyo, amedanganya huyo, amedanganya huyo. Lakini mimi nataka kusema hiyo uongo yote itaisha tarehe 10 mwezi wa 8 mwaka kesho, wakati William Samoei Ruto atakuwa amechaguliwa na Wakenya kwa wingi arudi katika ofisi ya urais. Ni two term, sio two term? Mko na Rais William Samoei Ruto, mko pia na mimi kuhakikisha kwamba kuna amani katika taifa letu. Mtashikilia umoja ya watu wa Kenya wote hapa Trans Nzoia. Hapa Trans Nzoia kuna kabila zote za Kenya, na sisi tunasema tutaishi kwa amani. Hatutaki wanasiasa wenye wanaleta uchochezi, ukabila na mambo ya kusema shares. Huyu mtu wa Mamiteko anaongea tu kuhusu shares, anaongea kuhusu shares, anaongea ukabila. Sisi tumesema ukabila isonge nyuma, sisi tunasonga mbele na Yesu, si ndio? Hamkusikia ile wimbo inasema, "We shetani, webaki nyuma, mimi naenda na Yesu"? Si namna hiyo? Shetani we baki nyuma, ninaenda ye. Na ukabila, we baki nyuma, tunaenda na Yesu. Ukabila na wakora.